Akihutubia wanahabari katika eneo la Bula Kunaso kwa niaba ya wakazi, Abdirizak Ahmed ambaye ni mzee wa kijiji amedokeza kwamba wanamgambo hao siku ya Jumapili walivamia eneo la kuchimba mawe na kuiba vifaa vya kibinafsi vya wafanyakazi ikiwemo simu.
Hii shida karibu mwaka mmoja ndio wanaendelea. Hiyo vijana ni vijana ambayo wanazaliwa hapa. Hiyo vijana ni vijana ambayo wanazaliwa hapa, sio mgeni. Ni vijana wanazaliwa hapa hii Pola. Wameenda kutafuta riziki huku, wanachimba hardcore quarry. Kuna kundi ingine sisi tumeshangaa mahali wamekuja. Kuna watu wanabeba bunduki karibu 24.
Tukio la hivi majuzi linajiri wakati ambapo kumeripotiwa mauaji katika eneo hilo na yamehusishwa na watu mashuhuri wanaopania kunyakua ardhi. Mnamo tarehe 5 mwezi Desemba mwaka uliopita, mtu mmoja alipigwa risasi hadi kufa katika eneo hilo.
Na wanaua kijana yetu 2 months ago. Na kila siku wanatandika wa vijana. Kila siku mpaka wa vijana wote wametoroka. Sasa tunataka serikali ya Garissa, especially MP yetu ya Garissa Township, Honorable Duale, yeye ndio ni MP ya Garissa Township. Hii maneno tunataka tujue, hiyo maneno ni nini?
Hata hivyo, wakazi wanasema kwamba wamechoka kuripoti kwa maafisa wa polisi kwa sababu hakuna hatua inayochukuliwa. Abdrizak amesema kwamba vijana waliokuwa wakifanya kazi katika eneo la kuchimba mawe kwa sasa hawana mapato kutokana na tishio la wanamgambo hao. Uwepo wa wanamgambo hao umelemaza kazi zao, jambo linaloungwa mkono na Idris Abdi ambaye ni mchimba mawe.
Na sisi bado tunaendelea mpaka jana waliumiza watu wengi huko pale, walipora na kitambulisho yao, walipora na ile simu walikuwa naye na ile pesa walikuwa naye, na hawa watu bado wako. Na hii serikali hawataki kufanya vitu, na wanajua serikali kama wako hawa watu wako na bunduki na wako hapa msituni. Sisi naye hatufanyange kazi mahali ingine, sisi ni watu wa msituni, tunafanyanga kazi huko msituni.
Wakati huo huo, naibu wa kamishna wa kaunti anayesimamia eneo bunge la Garissa Bernard Ole Kipuri amesema kwamba serikali ina habari zote kuhusu uwepo wa wanamgambo hatari katika eneo la Waberi.
Yes, there were some bandits who went to some quarries sometimes last week to disturb quarry workers, but we got the information and we of course the security team acted very fast, and we've got some of their names and contacts, and currently they're being pursued by the police.
Kipuri vilevile ameahidi kwamba iwapo kuna uwepo wa matajiri au wanasiasa wanaohusika na uhalifu huo, basi wataandamwa na mkono wa sheria. Cornelius Omuse, Mwale wa Kirk.